Christina Mwagala, mambo vipi?
Salama, habari za mchana saizi.
Ni mchana huu. Bwana, sisi tuko poa. Tuzungumze mchezo wenu wa kesho dhidi ya Yanga. Yanga ambaye tayari ameshakuwa bingwa na tunaona dozi ambayo anazidi kuitoa. Dodoma Jiji amekuwa mhanga wa mwisho. Nyinyi mnaingia kesho. Mnajinusuru vipi?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumesafiri salama kutoka Tabora mpaka kuja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wa kesho. Na ukiangalia mechi yetu ya kesho ni mechi ambayo ilikuwa kwenye ratiba. Tulikuwa tunajua kwamba tarehe 25 tutacheza na Yanga, na pia tulikuwa tunafahamu kwamba ni siku ambayo Yanga wanakwenda kukabidhiwa kombe lao. Lakini pia kabla ya yote tunaipongeza Yanga Africans kwa kazi kubwa ambayo wameifanya kwa kuweza kupata kombe, ikiwa ni mara ya tatu kama sijakosea au mara ya pili mfululizo, na kwao ni kitu kikubwa, kwa hiyo tunawapongeza. Lakini sisi kama Tabora mechi ya kesho tunaitazama katika nafasi moja kwamba tunacheza na Yanga ambao tayari wao ni mabingwa, wanakwenda kukabidhiwa kombe. Lakini sisi wao wanakwenda kucheza for celebrating, lakini sisi tunakwenda kucheza kwa ajili ya kutafuta matokeo. Kwa maana kwamba tunahitaji matokeo ya aina mbili, aidha tushinde au tupate sare. Kwa maana Tabora hivi sasa tupo kwenye kupambania kwamba tunahitaji tuweze kupata pointi kwa ajili, ukumbuke ni mechi za mwisho, ili tuweze kwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo mechi ya kesho kwetu sisi tunachukulia kwamba ni mechi muhimu kwa Yanga, kwa sababu wao wakiwaga na jambo lao huwa kuna vitu ambavyo huwa wanatamani waendeleze kuvifanya, especially kama mechi dhidi ya Dodoma tumeona walipata matokeo mazuri na hali ya kuwa tayari wameshatangazwa mabingwa. Kwa hiyo hata sisi mechi ya kesho tunajua kabisa kwamba itakuwa ngumu, lakini mwisho wa siku hatuingii kwamba mechi itakuwa ni ngumu sasa na sisi ndo tulale. Hapana, wale wanacheza kwa ajili ya celebrating kwa shughuli yao. Sisi ambacho tunakifuata katika mchezo wa kesho ni kuhakikisha kwamba Tabora United tunakwenda kupata matokeo. Sisi kesho hatufuati sherehe, tunakwenda kutafuta pointi tatu.
Christina Mwagala, ni mara chache sana timu kupoteza mechi siku ambayo wanakabidhiwa ubingwa. Huwa tunasema kwamba anayeweza kufanya hivyo basi ameharibu shughuli. Nyinyi ubavu huu wa kuharibu shughuli kweli upo?
Huo sio mstaafu na wala sisi hatuendi kuharibu shughuli. Wao wanacheza for celebrating. Kukabidhiwa kombe ni sherehe ya kwao na ndio maana tunawapongeza. Lakini sisi Tabora tumetoka Tabora kuja Dar es Salaam kucheza na Yanga Benjamin Mkapa. Hatujaja kwa ajili ya sherehe. Sisi tumekuja kwa ajili ya kucheza mechi. Ina maana kwamba wao ndio wamechagua siku kwamba siku ya mechi dhidi ya Tabora ndio tufanye sherehe sisi. Kwa hiyo sisi tutamaliza mechi, tutaendelea na ratiba nyingine na wao wataendelea na sherehe yao. Lakini sisi kikubwa ambacho pia tutawapa kesho, lazima tuwape burudani. Wao wana burudani ya sherehe, sisi lazima tuwape burudani ya pira asali, pira nyuki, pira mizinga, pira utamu. Yaani sisi ndio tutakachokwenda kukifanya kesho. Kwa hiyo hatuingii Yanga wanakwenda kukabidhiwa kombe, kombe narudia, kombe wanalokabidhiwa Yanga ni la kwao. Sisi mechi ikiisha pale hatuvai hata medali. Kombe la kwao, medali za kwao na kila kitu cha kwao.
Lakini mkiwafunga haitanoga.
Sisi cha kwetu pale, sisi cha kwetu. Aidha tupate pointi tatu au tupate pointi moja. Mambo ya kwamba hata tukisare ubingwa hautanoga, sisi haituhusu. Sisi kinachotuhusu pale ni kitu moja tu, pointi tatu au sare.
Sare
Ndio kazi yetu ambayo tunakwenda kuitafuta kesho Tabora. Kwa hiyo sisi tunawatakia kila laheri kwenye shughuli yao na tunazidi tena kuwapongeza, wamedeserve kwa maana kwamba wamepambana mechi zote, kila mmoja ameona Yanga amekuwa bora msimu huu, amechukua ubingwa. Lakini kwenye namna ya kusema kwamba kwenye ubingwa tunaharibu, sisi hatuharibu. Isipokuwa itakuwa ni kama vile Yanga wamevaa nguo nyeupe alafu Tabora tunaenda kuweka tomato. Yaani nguo nyeupe alafu tunaweka tomato.
lazima sasa tuna kuiharibu.
Mimi sijasema tunaharibu. Yaani Yanga kavaa nyeupe kama blouse yangu nyeupe, alafu mtu aje nipake tomato hapa. Can you imagine unahisi inatokea nini? Kwa hiyo ndio kwenye mchezo wa kesho.
Kwenye ligi hampo sehemu nzuri. Mna mchezo miwili iliyosalia, mchezo dhidi ya Yanga kesho, lakini mchezo wa mwisho dhidi ya kikosi cha Namungo nyumbani. Katika mahesabu nyinyi mnapiga alama ngapi mnazihitaji hapa?
Mpaka sasa hivi kwa mechi ya kesho tunahitaji, tukisema tunahitaji aidha sare ama pointi tatu. Mechi inayokuja dhidi ya Namungo tunahitaji alama tatu.
Hiyo ni pai.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunahitaji pointi 4 kwanza. Yaani pointi 4 kwanza ili tuweze kukamilisha ile nafasi hata kucheza playoff. Tukipata 6, kwa maana tatu za Yanga, tatu za nani? Za Namungo. Hatuchezi playoff, tunabaki kwenye ligi kama kawaida.
Tumalize na hili sasa, wana Tabora wategemee kuiona Tabora United mwakani 24 25.
Lazima watarajie kuiona kwa sababu sapoti kubwa ambayo tunapata ya mkoa Nadhani mmeona juzi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tabora Paul Chacha Matiko alitoa ahadi ya shilingi milioni 10 kama Tabora tutashinda, lakini tukapata sare. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa akatoa shilingi milioni 5 kama bonus au motisha kwa wachezaji, na akaahidi kwamba sasa hivi kila mechi tutakuwa tunapata milioni 15. Kwa hiyo sisi hatuhitaji kwenda kufifisha yale matumaini ama morali na hamasa ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anaitoa kwa vijana wake. Sisi tunachohitaji ni kwenda kufanya vizuri ili msimu unaokuja wachezaji waendelee kuoga fedha ambazo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa atakuwa anazitoa kwa ajili ya motisha kwa wachezaji wetu.
Kwa kesho mkishinda 15 ipo.
Tunazo kibindoni, tumekuja nazo.
Begi lipo lenyewe.
Yaani tumekuja nazo. Mechi kiisha anagawa kama ambavyo amefanya juzi. Mechi imeisha tumepata sare, katoa milioni 5.
Hongereni.
The same na mechi ya kesho.
Basi mkapigana.
Asante na shukrani. Lakini kesho unavaa nguo nyeupe unaweka tomato sauce.
Kila la heri.
Asante.